Kuna tukio moja limetokea na hili ni tukio la ukatili.
Mtoto aitwaye Joseph Juma mwenye umri wa miaka 4 mkazi wa kijiji cha Lyabukande, kata ya Lyabukande, wilaya ya Shinyanga, ameuawa kwa kupigwa na fimbo kisha kumwagiwa maji ya moto ya kupikia ugali na bibi yake aitwaye Tatu Moshi kwa madai kuwa anajisaidia ovyo ovyo kwenye nyumba yake. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP George Kiando, amesema kwamba tukio hilo limetokea Aprili 18, 2022 majira saa 11 alfajiri katika kijiji cha Lyabukande, kata ya Lyabukande, wilaya ya Shinyanga. Nikimnukuu kamanda anazungumza na kusema kwamba mtoto aitwaye Joseph Juma mwenye umri wa miaka 4 ameuawa kwa kupigwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na kisha kumwagiwa maji ya moto kabisa yaliyochemshwa kwa ajili ya ugali sehemu za tumboni na miguuni. Pia alikuwa na mdogo wake aliitwa Lim Lamek mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 7 ambaye naye alipigwa kwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na bado anaendelea kupata matibabu ya hayo majeraha. Hapa aliweza kuzungumza Kamanda Kiando. Akiendelea kuzungumza alisema kwamba aliyefanya tukio hili ni bibi aitwaye Tatu Moshi ambaye huyu ni bibi yao mwenye umri wa miaka 45. Amekuwa akiadhibu wajukuu zake ambao mama yake ni Helena Nicholas mwenye umri wa miaka 21. Tunasema huyu Helena ni mtoto wa kwanza wa mama huyu na inasemekana kwamba amezaa na wanaume wawili, alivyozaa akarudi nyumbani na kuishi na bibi huyo. Aliendelea kueleza Kamanda Kiando. Amesema bibi huyo amekuwa akiwaadhibu watoto hao vikali kisa kwamba wanajisaidia ovyo kwenye eneo lake la nyumba yake, na majeraha tuliyomuona nayo marehemu mengine ni ya muda mrefu makuu kuu, kwamba hicho ni kipigo hakikuanza jana bali ni cha siku nyingi. Kamanda huyo amesema kwamba hata yule mtoto mdogo Lim Lamek naye ana majeraha ya muda mrefu. Hii inaonekana kwamba bibi huyo alianza kutesa watoto hao muda mrefu sana. Huyu bibi tumemkamata na mama wa mtoto tumemkamata, upelelezi ukikamilika tutawapeleka mahakamani, alisema Kamanda Kiando. Hebu fikiria mtoto wa mwaka 1 na miezi 7 na mtoto wa miaka 4 ambaye hajui jema wala baya, unamwadhibu kwa kipigo hiki, ni ukatili ulioje. Najua matendo haya yanafanyika sehemu mbalimbali hapa mkoani Shinyanga. Natoa wito kwa wananchi, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, na sidhani kama haya mambo alikuwa anafanya kwa siri, majirani walikuwa wanajua. Hebu angalia mama wa mtoto huyu alikuwa anaangalia tu watoto wake wanapigwa, lakini hatoi taarifa polisi wala kwa viongozi wa serikali ya kijiji. Hii inamaanisha wananchi wengi mnajua jirani anatesa watoto na mtoi taarifa, aliendelea kuzungumza Kamanda Kiando. Tupeni taarifa za matukio hata kwa siri. Kama hutaki ujulikane, piga simu au SMS au kunibipu tu kwa 0739009957. Mimi nitapiga. Hii itatusaidia kupunguza ukatili dhidi ya watoto, aliweza kuongezea Kiando.
Kuna tukio moja limetokea na hili ni tukio la ukatili dhidi ya watoto. Mnamo tarehe 18 mwezi wa 4 majira ya saa 11 alfajiri huko katika kijiji cha Lyabukande, kata ya Lyabukande, hii ni halmashauri ya Shinyanga vijijini, wilaya ya Shinyanga, mtoto mmoja aitwaye Joseph Juma, umri wake ni miaka 4, ameuawa kwa kupigwa na fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na kisha kumwagiwa maji ya moto kabisa yale tunayochemsha kwa ajili ya ugali sehemu za tumboni na miguuni. Pia huyu marehemu alikuwa na mdogo wake aitwaye Limi Lamek, umri wake ni mwaka 1 na miezi 7, naye amejeruhiwa kwa fimbo sehemu mbalimbali. Na hivi ninavyoongea bado anaendelea kupata matibabu ya hayo majeraha. Na aliyefanya tukio hili anaitwa Tatu Moshi. Tatu Moshi umri wake ni miaka 45. Ni mjukuu wa hao watoto. Yeye Amekuwa akiwaadhibu vikali hawa wajukuu zake. Wanaishi wote hapo na mama yao anaitwa Helena Nicolaus, umri wake ni miaka 21. Huyu Helena inasemekana mtoto wa kwanza amezaa na baba mwingine, aliolewa karudi, na huyu mtoto wa pili naye amezaa na baba mwingine akaolewa karudi. Kwa hiyo wanaishi wote pale, mama mzazi wa huyu Helena na hao wajukuu wawili. Kwa hiyo huyu bibi yao amekuwa akiwaadhibu vikali wale watoto kwa kisa kwamba wanasaidia hovyo kwenye eneo lake na kwenye nyumba yake.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.